Na serikali haitolegeza juhudi zake za kukabiliana na ujambazi humu nchini, hasa katika maeneo ya kaskazini ya Bonde la Ufa pamoja na kaunti za Isiolo na Marsabit. Akizungumza huko Posta katika kaunti ya Laikipia, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema wizara yake itakabiliana vilivyo na wezi wa mifugo na wafadhili wao humu nchini. Machifu na manaibu wao pia watakaoshutumiwa kwa kushindwa kukabiliana na visa vya wizi wa mifugo katika maeneo yao ya utawala watasimamishwa kazi kuanzia Januari mwakani.
Akiongea katika eneo la Posta, kaunti ya Laikipia, aliposimamia shughuli ya kukabidhi wenyewe ng'ombe waliorejeshwa kutoka kwa wahalifu, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alisema hivi karibuni watabainisha majina ya wahusika wakuu wa wizi wa mifugo katika maeneo yaliyoathirika.
Na hawa wakora ambao hiyo biashara wameendelea nayo hapa katika hizi kaunti zetu sita ambazo ziko katika hali ya hatari, na zile zingine tunaenda kuongezea zikiwemo Marsabit na Isiolo. Hao wakora wote tuko karibu kukamilisha kujua ni kina nani wanaongoza hao wakora.
Wakati huo huo, waziri ametangaza kuachishwa kazi kwa machifu na manaibu wao wanaotuhumiwa kwa kukosa kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika vita dhidi ya wizi wa mifugo katika maeneo yao ya kazi kuanzia mwezi Januari mwakani.
Hawa assistant chiefs na chiefs lazima kulingana na utaratibu wakuwe interdicted, baadaye tuwafukuze kazi kabisa, alafu tuwapeleke kotini tuwashtaki.
Aidha, amesema wizara yake inanuia kuanzisha mpango wa kuwatunuku maafisa wachapakazi na wananchi ambao watatoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwa wahusika wa wizi wa mifugo ambao watachapishwa kote nchini.
Kuna maafisa wazuri ambao lazima tuwapatie promotions na wengine tuwapatie national honors na wengine tuwapatie hata pesa taslimu.
Vilevile waziri amewatahadharisha maafisa wa usalama dhidi ya utumiaji usiofaa wa silaha za serikali, akitaja kisa ambapo afisa alifyatulia watu risasi kwenye baa baada ya kushindwa kulipa bili yake.
Maafisa wachache ambao wanaenda kwa kilabu kukunywa na wako na silaha, alafu wakishindwa kulipa bill wanaanza kupiga raia na kuwapiga risasi. Hao wastakiwe na wasitoke jela, wakae huko milele.
Tilio Marco, Darubini.